Marhaba biku mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe na hujaweza kuenda pale kwenye video yangu, na kukumbusha tu na nakusihi uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo sina kitengo chetu cha tusije tukasahau, sina taarifa iliyogonga vichwa vya habari, lakini nataka kuzungumza kitu ambacho kiko mjadala wazi, alafu utatoa maoni yako kuhusiana na swala hilo, kwa sababu ni mambo ambayo nimepata kutoka kwa wanawake ama wasichana tofauti tofauti kuhusiana na swala hili. Ni kwamba kuna wanaume ambao ni wagumu sana, wanaume ni wagumu, yani ni wastinji, hawataki kutoa ama hawapendi kutoa kitu chao ama pesa zao kwenye mfuko wao. Na mimi leo nataka kuzungumza na nyinyi, nataka kuzungumza kuhusiana na yale ambayo naambiwa, yale ambayo watu wananiuliza kama ushauri, na mimi nasema kwamba tutapeana maoni hapa hapa moja kwa moja, kwa sababu kuna mwanamume ambaye yeye mwanamume ako na girlfriend, lakini kutoa credit, kumnunulia airtime yule girlfriend wake, anaona ugumu kabisa. Kuna mwanamume ambaye hata yule girlfriend wake akimwambia anataka kuenda bara kusalimia mamangu, pengine ni mgonjwa, God forbid, yani yule mwanamume aseme basi wacha chukua hizi 200 ongezea fare, pia inakuwa ugumu. Kuna mwanamume ambaye yani yule msichana akimwambia basi shosho wangu ameaga kule bara, naenda huko, si kwamba anamuomba, lakini anamwambia shosho wangu ameaga, alikuwa mgonjwa, si unajua sasa mimi naenda kwa mazishi na nitakaa huko wiki nzima. Yani ile tu mwanamume aseme basi chukua hizi 500 ongeza fare, ama pole basi hizi 500 nakupatia kama pole. Kuna wanaume ambao hawawezi kufanya hivyo. Manake wasichana wananiuliza kwamba mimi niko na girl, niko na boyfriend. Kama kuna msichana mwingine ambaye ameniuliza tu, nafikiri ilikuwa siku ya Jumamosi kama sijakosea, ama Jumapili, ananiambia mimi niko na boyfriend, nampenda sana, lakini na ana kazi nzuri, lakini shida ni kwamba hata kwetu kukifiliwa kama naenda hanipatii pole, yani hata kuniongezea fare hawezi. Nikimwambia babe, nilikuwa napika, imagine gasi ikaisha, niko na pesa nusu, unaweza niongezea nusu? Yani hawezi kuongeza nusu. Akimwambia mimi babe naumwa na kichwa, anauliza tu umekula dawa? Basi story inaishia hapo. Hajui hiyo dawa amekula pesa ametoa wapi, ama hajui hiyo pesa amenunua dawa na nini. Akimwambia babe, sijui nataka kuenda hivi na hivi, anamwambia oh, sawa basi pole. Yani yule mwanamume yuko tu na hasaidii kitu chochote, licha ya kwamba anamuita my baby, anamuita mine, anamuita my sijui nini, anamuita majina mazuri mazuri, lakini hamsaidii na kitu chochote katika ule uhusiano na katika maisha yake. Sasa alikuwa ananiuliza tu yeye afanyeje, kwa sababu anampenda yes, lakini hamsaidii na kitu chochote, hata airtime hamnunulii, yani hana faida katika haya mahusiano. Sasa sijui kama wewe mtazamaji wangu utakuwa na maoni gani kuhusiana na swala hili. Je, mwanamume akiwa kwa mahusiano ama ukiwa kwa mahusiano na mwanamume inatakiwa iweje? Yule mwanamume akusaidie kwa njia moja ama nyingine, ama wewe mwenyewe tu ujikalie tu wewe mwenyewe, yani kitu kikija wewe mwenyewe unajifanyia kitu chochote kile. Manake mimi najua ya kwamba kuna wanaume ambao ni responsible, yani hata akiona mwanamke wake amefanya kitu, yeye anamsaidia, akiwa na shida yeye anamsaidia. Lakini katika hali ya huyu mwanadada aliyenikujia mimi, anasema ya kwamba wake hamsaidii hata na airtime ya shilingi 20. Wewe una maoni gani? Je, unaona uhusiano huko, mapenzi yako, ama anasaidia mwingine lakini huyu mwingine hajui? Dondosha maoni yako hapo chini ya hiyo video moja kwa moja, kisha tuambizane jamani, watu wanafaa kuishi vipi kwa mahusiano, kusaidiana ama mpaka watu waoane? Unajua wako wengine wanasema mimi siwezi saidia, siwezi lipia nyumba mwanamke ambaye sijamuoa, siwezi saidia mwanamke ambaye sijamuoa. Is it so? Ama unaona vipi kuhusiana na swala zima hili la kuwa mwanamume uko naye ana kazi nzuri lakini hakusaidia hata jambo moja? Nimekuwa wako Salma binti Athmani, nasema shukran sana kwa kuwa nami hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.